MASIKIDU, MASIKIDU, MASIKIDU. MASIKIDU ni maadhimisho ya lugha ya Kiswahili ambapo kila tarehe 7 mwezi wa 7 ya kila mwaka dunia inafanya maadhimisho maalum kwa ajili ya kukienzi Kiswahili. Hiki ni kikao cha 4 cha kamati ya maandalizi ya MASIKIDU ambacho kinajadili namna ambavyo MASIKIDU itafanya. Hapa baadhi ya wanakamati hao wanatoa neno.
Jina langu ni Aldin Mutembei, ni mjumbe katika kamati ya kitaifa ya maandalizi ya siku ya Kiswahili duniani. Tunaandaa sherehe kubwa sana ya kitaifa lakini ya kidunia, na ndio maana inaitwa maadhimisho ya siku ya Kiswahili duniani. Kwa hiyo tunatarajia kwamba tutakuwa na athari hapa Tanzania lakini na nje ya Tanzania. Kwa hiyo kutakuwa na watu wanatusikiliza kutoka sehemu mbalimbali Afrika, lakini hata nje ya Afrika, ambao watakuwa tumewaunganisha katika mitandao ya kijamii na mambo ya teknolojia kwa ajili ya kufurahia pamoja nasi sherehe kubwa katika lugha ya Kiswahili. Mambo ambayo tunatarajia ni makubwa sana kwa kweli. Kuna siku ya Kiswahili na haki, kwa maana kwamba ni jambo kubwa ambalo serikali imefanya kwamba sasa watu wanapewa haki na kupokea haki kupitia katika lugha ya Kiswahili.
Dr. Mnata Lesani. Hapa katika kamati hii ya maandalizi ya maadhimisho ya siku ya Kiswahili, tumeita kwa ufupi MASIKIDU. Mimi ni mwenyekiti wa kamati hii. Tarehe 4 ambayo tunaanza siku ya Kiswahili ya kwanza, tutakuwa ni siku ya Kiswahili na haki. Tunategemea kwamba katika siku hiyo watu waone mchango wa lugha ya Kiswahili katika haki. Maana yake ni kwamba Watanzania wengi wamekuwa wakijieleza na kufanya mambo mengi kwa kutumia lugha ya Kiswahili. Lakini ukimpeleka Mtanzania mahakamani ukaenda kumshtaki ajieleze katika lugha ya Kiingereza, ni kitu ambacho ni kama unampandisha nyoka si juu ya nini, lakini na maana yake ni kama unampandisha kobe juu ya mti, unamlazimisha. Ni Watanzania wachache ambao wana fursa ya kujua Kiingereza kwa usahihi, ambao wanaweza wakajieleza mahakamani kwa kutumia lugha ya Kiingereza. Lakini lugha ya Kiswahili ni lugha ambayo kila Mtanzania anaweza kujieleza. Lakini licha ya hivyo ni lugha ambayo Mtanzania anapojieleza kwa kutumia lugha hiyo, yani anakuwa huru zaidi. Ndio maana tunasema ni lugha ambayo inagusa haki zake za msingi. Hiyo ni siku ya kwanza. Kwa hiyo siku ya pili tunategemea kuwa na siku ya Kiswahili na vijana, washairi, waandishi mbalimbali wa vitabu na watu wanafunzi.
Naitwa Saadi Saidi Mbaruk, ni mwenyekiti wa Baraza la Kiswahili Zanzibar. Kuhusu suala hili la MASIKIDU, kwa kweli tumo kwenye matayarisho na kwa kiasi fulani tumepiga hatua, ila bado mambo kidogo hayajakaa sawa, lakini tunatarajia kufanya mambo mazuri, kuonesha ulimwengu kwa ujumla kwamba Kiswahili ni lugha adhimu, ni lugha nzuri na ni lugha ambayo inakwenda sambamba na maendeleo ya jamii, sayansi na teknolojia. Kwa hivyo katika jamii yetu tutaiadhimisha siku hii kwa shamra shamra mbalimbali, ikiwemo maandamano yatafanyika, lakini vile vile kutakuwa na makongamano, uwasilishaji wa mada mbalimbali ambazo zinahusu maendeleo ya Kiswahili kwa.
Ama kwa hakika Kiswahili ni tunu kwa taifa la Tanzania na maadhimisho yake shime tujumuike kwa pamoja, kwani wageni mbalimbali watahudhuria. Kwa nini Mtanzania ubaki nyumbani? Tujitokeze kwa umoja wetu pale ukumbi wa mikutano wa kimataifa wa Mwalimu Julius Nyerere jijini Dar es Salaam.